Vipi, naweza nikachukua begi langu na nikaondoka? Saluti sana.
Inaonekana blaza, huyu binti ana shida naye kweli. Hebu ngoja nimsaidie.
Kaka, mimi namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Anapatikana mtaa Farasi.
Unaweza kunipeleka?
Bila shaka.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya.
Vipi? Mbona kila napoenda leo na wewe upo?
Nimeona vitu wanaopambana. Kwa nataka nikusaidie.
Kipi ambacho wewe unataka unisaidie mimi sitoweza?
Najua hutoshindwa, ila utashindwa kwa tabu sana. Na ndio maana nataka nikusaidie.
Niache nikafanye majukumu yangu.
Sawa, nakutakia kila la heri.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Wewe vipi? Vipi mimi wewe?
Wewe
Hivi wewe mbona kama mbea mbea hivi?
ajabu kweli. Yaani umetoka huko umekuja hadi hapo umekuta mimi nimesimama peke yangu hapa, sasa mimi Mbeya.
Mimi nimesimama? Mimi nilikuwa napita hapa.
Sikiliza wewe kwamba kitu kimoja. Mimi nimeshaongea naye vitu vingi sana, lakini umeshindwa kunielewa. In short mimi naye tushamalizana. Sitaki unifuatilie. Umeelewa?
Mimi?
Hamna kitu kingine mimi nitakachokwambia wewe mpaka sasa hivi. Kwa naomba uniache.
Yaani mimi nakufuatilia wewe? Hapa njiani wewe unasubiri nini?
Kaka, njia ni kubwa, unaweza ukapita kaondoka. Mimi nakusubiria wewe kwani hapa? Au nimekuzuia njia usipite? Haya, pita nenda. Kaka, nenda.
Vipi huyu?
Una shida gani wewe?
Hii mtu anachaduka lake, rafiki yangu anachaduka kule anafanya biashara. Kaja kusimama hapa barabarani. Umeombea kama kichafu sasa kinanifuatilia hiki. Kaja kusimama njiani hapa. Sasa nguo anauza nani?
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Nimeshapita huko kwa mama yake. Nimeenda kwake. Kote sijamuona, ndio maana kuja kumuulizia hapa.
Hata mimi sijamuona toka jana. Nilikutana naye kule bondeni kule, aliniambia nitakuja kwako, lakini hajafika.
Sasa kuna shida gani huyu? Eh? Alafu unajua hivi tangu jana. Yaani haeleweki eleweki. Sio na shida gani?
Yaani hata mimi najua ananichanganya. Na nimemuuliza shida nini, kasema mama mdogo nitakuja kwako.
Alafu Kipete kuna msichana akimuona tu Anakuwa kama mtu aliyepagawa.
Msichana gani huyo?
Kwa jina mimi simfahamu yule msichana. Mweusi hivi. Ana nywele zake amebana hivi. Basi sawa. Mimi wacha nirudi zangu ofisini kwa sababu nishazurura zurura hapa bila manufaa yoyote. Kwa hiyo huenda atarudi pale.
Sawa, karibu.
Haya, niacha niende bwana.
Ah, karibu.
Haya, baadaye.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya.
Mwanangu, oya. Oya Mzulwe. Mwanangu, ulichokiona pale umekielewa kweli mwanangu?
Yaani hata siamini macho yangu kali. Yaani hata sielewi.
Oya.
Hivi yule ni Gift ama ni?
Oya, yule Gift mwanangu ndo yule yule mwanangu. Yaani yule Gift.
Hao watakuwa watu wawili hawa.
Wawili vipi mwanangu, ndo yule yule, kwa sababu wawili wanakujaje? Yaani yule ndo yule yule Gift. Hamna wawili, hamna kitu gani hapa? Yale mazonge ndo yale yale tu. Tunafanyaje mwanangu?
Mimi hata sielewi nitafanya nini maana hii ishakuwa kali sasa.
Hapo cha kufanya mwanangu mimi hata sielewi. Yaani hapa mimi nashindwa kuelewa mwanangu, sielewi. Oya, Mzulwe. Mwanangu turudi tu mwanangu. Yaani hii swala la huku lishakuwa gumu mwanangu yani. Kweli yani.
Kale turudi wapi sasa mwanangu?
Turudi tu mwanangu kule kule nyumbani Tegeta mwanangu.
Turudi Tegeta? Sasa Tegeta tunafuata nini? Maana turudi Tegeta tunakimbia nini? Maana tunakimbia ndo haya haya tutakuja kukutana naye huko Tegeta. Huyo akimbiliki.
Unajua mwanangu mimi nachoka mwanangu hapa, mimi sielewi hata kidogo mwanangu. Tunafanyaje baba? Tunafanyaje? Sawa tumemkimbia kule ndo huyu. Tunafanyaje ndugu yangu? Na tushafika mji wa watu na tunamtafuta tumuoni mwanangu.
Sawa. Tuenzetu.
Dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Kaka, nisamehe kwa kuchelewa kuja kukuokoa, ila yule aliyekuleta huku ni naye.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah. Eh, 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 eh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika. Nafsi.
Shemeji. Mambo.
Fresh.
Unatokea wapi?
Niambie. Mimi nipo.
Ah? Mimi unatokea huko nakuona kabisa unaenda wapi sijui uko unaniambia upo tu. Tuachane nayo. Mimi nilikuwa nakutafuta ujue.
Nini tena?
Mambo mengi, lakini machache tu yani nataka nikupe machache tu yani eh?
Umeanza.
Unajua nini? Nataka nikae pale chini pale. Alipokaa Jomo kwa juu, mimi nataka nirudi kwa chini kidogo pale.
Shemeji yako yule.
Sasa yeye sikachukua mkubwa, mimi nachukua mdogo.
Ni urahisi tu.
Sasa mdogo gani? Yeye kachukua dada, mimi nachukua mdogo wake. Eh. Na udugu wenyewe wa mjini. Sasa mimi Jomo kakangu, nimezaliwa naye. Udugu wa mjini. Tumekutana kutana tu, blaza kaka nini, mambo yanaenda hivyo.
Shemeji. Nataka kunitafutia matatizo.
Sasa mtihani uko wapi hapo jamani? Eh? Vitu simple tu hivyo. Eh?
Hapo chukua kachori, sambusa, weka kati, watu hapo eh? Nini tena?
Mm.
Au usifanye hivyo bwana.
Sawa.
Eh?
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Haya, alipatwa na nini huyo?
Mama, kama nilivyokwambia, kaka alipatwa na matatizo.
Matatizo gani?
Mama, wachawi walimchukua na kumficha chini ya mkondo wa bahari.
Chini ya mkondo wa bahari?
Lakini hajapatwa na jambo lolote baya. Kaka, hebu kaa chini.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Sasa hii ni vipi sasa? Mbona mimi sielewi sasa? Hayupo mwanangu. Hi?
Oa. Kama nakwambia yule ni Gift.
Mwanangu. Yule pale Gift kabisa mwanangu. Mimi nakwambia kwa sababu hapa sisi tungekuja tungemuona, sisi ndo tumemtupia hapa. Eh? Mzuru. Mwanangu hapa sisi tumtafute la mwewe. Hili swala hili mwanangu sisi hatuliwezi peke yetu. Tuje kula naye sambamba kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho yule bwana sisi tumekuacha wewe. Mimi nimekuachia wewe pale tunamaliza tu. Mimi nikaingia kuchukua nguo kufanya mazingira fulani.
Ni kweli yule alikuwa amekufa. Sasa mpaka dakika hii unajua nashangaa. Sielewi.
Mwanangu hili swala ndo hivyo lishakuwa kubwa mwanangu. Sawa. Yaani sisi tumtafute mwenzetu kokote alipo. Unajua? Yaani hapa sisi mwanangu si mguu yeye mguu sisi mpaka tupatane. Tuonane naye tujue tunakula vipi sahani. Mwanangu unajua mimi nimechoka kishenzi mwanangu yani.
Sasa hapo tunafanyaje?
Tondoke tukamtafute la mwewe mwanangu. Hamna chochote cha kufanya. Ah, tondoke mwanangu.
Huko geto tunakoenda huko. Hapa mifunguo sina. Funguo niliacha hapo haoshi. Sikia? Kwa hiyo nisubiri hapa sekunde kadhaa tu. Naenda kuchukua funguo hapo. Narudi hapa tunaondoka.
Usiniweke sasa, si unajua kali.
Hapa tena nilivyo na miemko yangu nikuweke. Ah, wewe. Eh?
Ah, nakusubiri.
Kaka vipi tena? Nini sasa?
Dogo wewe acha majanga, ila mimi sitokuelezea chochote mdogo wangu. Wewe fungua mlango, ingia ndani, nipe nguo mimi nivae.
Si kitenge tu.
Nakwambiaje mdogo wangu, wewe fungua mlango sawa, mimi nikaoge, nipe nguo nibadilishe fresh.
Hapo.
Eh, kumbe funguo ilikuwepo hapa.
Eh.
Yaani muda mwingi sijajua mwanangu. Da, nilikuwa shavaa sasa hivi.
Eh. Ah ah.
Sasa vipi mdogo wangu, nguo ziko ndani au?
Nakuletea, nisubiri.
Sasa nikae hapa hapa nje.
Eh. Kwani ulikaa hapo? Sio hapo, si ulikaa hapo. Nisubiri nakuletea.
Ah, haina noma, kwa shwari fresh.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika.
Mbona vipi?
Ah, fresh tu.
Hapa nilimwacha mwanamke hapa. Umeona mwanamke hapa?
Mwanamke?
Eh.
Ah, hapana, sema mwanamke yoyote hapo.
Umeona mwanamke hapa? Unaona muda gani hapa?
Sina muda mrefu ila kama dakika 10 hivi au na zaidi toka nifike hapa.
Ah.
Dakika 10?
Ndiyo.
Hapo. Mimi nimeondoka hapa hata dakika moja haijafika. Nimemwacha mwanamke hapa.
Sasa mimi ndo nakwambia kwa sababu wewe umekuja hapa umenikuta mimi niko hapa. Na ndo nakwambia kama dakika 10 niko hapa, hapakuwa na mwanamke yoyote.
Ha! Hapa nimetoka hapa nimemwacha mtu hapa, nimeenda kaoshi pale kuchukua funguo.
Sasa wewe unaposema mwanamke kama nimemuona sijamuona, inamaanisha wewe umemwacha mwanamke hapa ukaniambia mimi nikuangalizie, si ndio?
Yaani wewe unataka mimi niongee nionekane mbishi.
Kwa nini sio mbishi wewe? Ubishi utakwambia umeanza leo? Ubishi ni muda mrefu tu. Kile ninachokwambia na unabisha, na hata hili pia nakwambia bado unabisha. Unaongea habari za mwanamke. Mwanamke yuko wapi sasa?
Ah, sio kubisha, mimi na mempo yangu bwana.
Kwa hiyo imeamka kwa ndo naleta mimi au vipi? Wewe hebu heshima alafu umesikia?
Kwani vipi rafiki yangu? Alafu mbona kama unapenda kunifuatilia rafiki yangu?
Mimi nakufuatilia wewe. Wewe umenikuta mimi niko hapa.
Sitaki hata kurudi nini yani kaosha, lakini narudi tu yani kwa sababu ndo hivyo yani. Sasa vipi wewe?
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona
Ni mwanangu Ntale. Ntale. Hapo sawa bwana sawa. Ni mwanangu kuna menda kanasa sawa. Anataka vyupa viwili bwana. Ni mwanangu ndo mumo bwana sawa. Acha ulofa, acha ung'ong'ongo bwana. Ni vipeto vinakujaga kizalola tu sawa. Hapo penye baridi baridi mwanangu baridi baridi. Ni vipeto vinakujaga kizalola tu.
Mkuu amenituma. Kavae mavazi yako. Inavyosemekana Kipeto amemtoa baharini.
Acha masiala bwana. Lakini mbona mpenda kuja bila taarifa bwana? Sawa. Uongo wacha bwana. Sawa. Hapo yenyewe baridi basi mwambie mimi nakuja bwana. Sawa.
Faster.
Unajua Kiingereza bwana. Kule mchawi mwenye elimu bwana baridi baridi. Tatizo mkuu bwana nani kuja kunituma bwana. Muda wa kufanya maokoto bwana, mimi nilikuwa nishampiga mende bwana. Ba. Ni vipeto vinakuja kizalola tu. Ni mimi bora nikimwambia moto mimi sitaki kwenda tu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Elali. Vipi?
Fresh.
Sasa hivi mnaelewana?
Huyu kesi yake imeisha. Pia hata hivyo kwa nipeleka mara moja.
Ah, poa. Mwenyewe nimetoka kwa bibi, nimetoka mtaani sasa hivi. Naelekea kwa bibi mkubwa hapa na blaza la moyo.
Ah, sawa.
Wala moto zetu.
Oya, Ferrari. Wewe udogo kesi yenu imeisha. Au sio? Lakini mimi bado nina kesi naye. Oya, wewe hilo begi umelipata wapi? Hebu nipatie begi langu.
Oa, wewe vipi mwanetu, mbona ungia ushanta sasa begi lako? Unajua mimi nimelichukua wapi ili au? Wewe vipi kwani maniga?
Hii? Oya, mdogo wangu. Sikiliza. Nitachafua sura sasa hivi. Nipatie begi langu.
Oa, sikia, nadhani kwa hujanifahamu vizuri kwa mimi nani. Oa, sikia mwanangu, unaona hii hapa hii 99 midato. Ikiongezeka moja tu umepagaa. Hapo ni umauti hapa nakwambia. Hapa pote hapa ni maiti tu. We mshamba nini wewe?
99 wapi? We 0.0 afu usumbui tu mtoto mdogo tu. Oya Kipete. Hivi unamuelewa huyu?
Sikia. Ilo begi la Lamoyo mimi nalijua vizuri. Mpatie begi lake mambo yasiwe mengi.
Kubwa babako. Oa, sikia, kwa unachukulia poa nini mwanangu? Oa blaza vipi huyu eh?
Oa, sikia. Nitachafua sura yako dakika moja tu.
Oa, hebu nisikizeni. Tusichueni wanyonge. Wewe ni begi lako hili.
Hilo begi langu.
Ndani kuna nini?
Ndani kuna picha ya mpenzi wangu na vile vile kuna nguo zangu.
Sawa. Wewe unaweza kaenda. Alafu wewe na wewe twende mahakamani.
Oa Ferrari. Kwa heshima? Yaani mimi nenda mahakamani lakini kwa heshima tu. Si unajua? Dogo. Acha nikamalizane naye.
Wewe sio kwa heshima. Mimi niiga wewe vipi babu?
NAFSI MPYA NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona.
Mpo sawa sawa? Mpo sawa sawa?
Hapo sawa bana.
Tumedhalilishwa, tumeaibika. Mimi sikubali hii dhalili, lazima nipambane nayo. Sawa sawa, tumeelewana? Kipete wameshamtoa kule baharini, na aliyefanya kazi hiyo mdogo wake Samaila. Sasa mimi nimekuja nyumbani kwa Kipete nimchukue Kipete nimrudishe tena kule kule baharini. Sasa hivi naenda kumficha mimi, alafu tuone kama kuna mtu anaweza kumfichua, kama kuna mtu anaweza kugundua popote alipo huyo mdogo wake. Nataka nimuonyeshe.
Mimi nachoona mkuu. Wewe twende tukatoa huko ndani, mimi mwenyewe na uwezo.
Twendeni wote, sawa sawa.
Ndio.
Nasikia joto, nasikia joto.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh.